Eight, motion. Debate on the address to Parliament by Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. Day 2.
Senator Cheruiyot.
Asante Bwana Spika. Niliposimama kuja kuongea, sijui ni nani huyo, lakini nimemsikia mmoja wa maseneta akisema zungumza kwa Kiswahili. Sijui kama alikuwa ameingia akilini mwangu, sababu nimejiandaa sana siku ya leo kwamba lazima nitie bidii nizungumze kwa Kiswahili. Bwana Spika. Bwana Spika, unajua wiki iliyopita rafiki yangu mmoja ambaye ni mwanahabari tajika, anafanya kazi katika kituo cha Citizen, anaitwa Rashid Abdalla. Yeye amenihimiza sana na kuniambia, ndugu yangu, kila tunapofanya mazungumzo wewe hutumia lugha ya Kiswahili, lakini mbona kule bungeni sijawahi kukuona ukizungumza katika lugha ya Kiswahili, ilhali una masomo katika shule ya msingi ulisoma katika miaka 8 lugha ya Kiswahili. Baada ya hiyo ukaenda shule ya upili miaka 4 mingine ukijifunza Kiswahili. Hali katika miaka yako bungeni karibu miaka 6 sasa elekea 7, hata siku moja hujawahi kuzungumza. Nikasema basi katika kulingana au kufuatana na suala hili ambalo liko mbele yetu ya kupata speech ya Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan, hata mimi nitajikaza niweze kuzungumza kwa Kiswahili, nipatiane mawazo yangu kuhusu jambo hili ili niwe najihisi kwamba niko miongoni mwa wale ambao wanajumuika katika Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaosema tusiwe tu watu wa kujumuika kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tuishi pamoja, lakini pia hata katika lugha yetu tujaribu kuuiana na tuzungumze lugha zile ambazo tunaelewana. Na sifikiri Bwana Spika kuna lugha nyingine yoyote ambayo inaeleweka sana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuliko lugha hii yetu ya Kiswahili. Kwa hivyo Bwana Spika, nitajikaza niweze kusema mambo haya, lakini kabla sijaanza Bi Spika, nataka niseme jambo fulani kwamba karibu mwaka mmoja umepita, ndugu zetu katika nyumba ya chini kule, bunge ile ya National Assembly walikubaliana na wakasema hao kila Ijumaa watakuwa wakitumia lugha ya Kiswahili. Na ukiona ukitizama, kama wewe ufuatilia maongezi yao katika runinga, mara nyingi watu hujikaza, sio kwamba eti wanaelewa Kiswahili sana ama lugha yao ni nzuri, lakini ni tabia ambayo watu wanajifunza. Na kidogo kidogo mimi naona hata rafiki zangu ambao katika hali yao hawakielewi lugha hiki zaidi, lakini wamejifunza mpaka sasa wanaweza kuzungumza. Kwa hivyo mimi nataka kutoa changamoto kwa ndugu zangu pia katika nyumba hii yetu ya Seneti kwamba tujikaze. Si lazima mtu alete mswada, lakini tuwe na tabia, tuchukue siku moja Bi Spika, na tukubaliane kwamba sisi zote, sababu mimi nawajua Wakenya, sisi wote katika jumba hili ni Wakenya. Kiswahili ndio lugha ya kwanza ambayo tulijifunza baada ya lugha ya mama, na hata kwa wengine Kiswahili ndicho lugha cha kwanza walichojifunza. Tujikaze na tuchukue siku moja ili iwe siku ya Kiswahili, tuidunishe tamaduni yetu. Kwa hivyo asante sana Bi Spika kwa fursa hii. Nataka kwa ufupi tu niseme kuhusu mambo matatu manne ambayo niliyojifunza katika hotuba aliyetoa Rais Suluhu Hassan alipozungumza na sisi katika kile kikao cha bunge wiki ama majuma mawili hivi yamepita sasa, Bi Spika. Lakini mambo yale bado mimi nayakumbuka vizuri na ni mambo ambayo nazidi kuyafikiria wakati wowote ambapo nafikiria kuhusu uhusiano wetu kati ya nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu ya Kenya na nchi ya Tanzania. Bi Spika, ningependa kabla Ya kusema mambo hayo, niseme kwamba nchi ya Tanzania imebarikiwa sana na viongozi wa kike ambao wanaendeza uongozi wao katika njia ambayo inafurahisha sana. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya bunge katika nchi yao na uongozi, utaweza kuona. Mimi kwa mfano nina karibu viongozi watatu katika nchi hiyo wa kike ambao mimi huwafuatilia sana katika uongozi wao na yale mambo ambayo wanafanya. Ya kwanza, kuna kiongozi pale anaitwa Daktari Tulia Ackson. Yeye ndio naibu mwenye spika katika bunge la taifa la Tanzania. Tumepatana naye mara mingi kwa wale katika bunge hili ambao hushiriki katika yale michezo ambayo sisi hufanya kila mwisho wa mwaka kati ya nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yeye hupenda riadha. Lakini mbali na hayo, nimefuatilia pia uongozi wake. Mwingine pia ambaye tumepatana katika hayo michezo na nimefuatilia uongozi wake na nikapenda mawazo yake ni Mama Salma Kikwete, ambaye ni mbunge mteule na pia kiongozi katika nchi hiyo yao. Watatu ambaye mimi nilikuwa namfuatilia hata kabla hajawa rais, akiwa naibu wa rais katika nchi yao ya Tanzania, ni huyu rais ambaye tunazungumzia hotuba yake kwa siku ya leo, Mama Suluhu Hassan, ambaye alikuja na wakati ule alitutembelea, mambo yale alizungumza, sijui ni kwa nini, lakini mambo mengi yale alisema si mambo ati ni mageni, si mambo heti hatujawahi kuzungumzia kama bunge letu ama kuyasikia kutoka kwa viongozi wengine. Lakini alipozungumza na sauti yake ile ya upole, akiwa mama mstaarabu, anachukua nafasi yake polepole na kutueleza, akisimama na kuhakikisha hata kwamba yale mambo anasema sisi tunayaelewa, yamebaki sana akilini mwangu na Wakenya wengi. Sababu kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia mazungumzo ya Wakenya, aidha katika sehemu za burudani ama hata katika hizi mitandao ya kijamii, utaweza kuona Wakenya wengi wamepata kuelewa kwamba kuna umuhimu mwingi sana kati ya kuwa na uhusiano mwema kati ya nchi hizi jirani. Na yule Mheshimiwa Rais alichukua fursa ile na kutukumbusha kwamba jumuiya hii yetu ya Afrika Mashariki, Mwenyezi Mungu hakufanya makosa kwa kutuweka sisi pamoja, na akatuhimiza ya kwamba itakuwa ni makosa. Alitumia neno ambalo alisema pana watu ambao wanafikiria potofu, Bi Speaker, ambao wanafikiria nchi ya Tanzania ama nchi ya Kenya, na alisema wote wako katika nchi zote, nchi hizi zote mbili, kwamba kuna watu wanafikiria katika kwa njia ya hao kwa kipekee wanaweza kunawiri bila ya mwenzao. Na alituambia tafadhali tuache mawazo kama hayo na tujue kwamba sisi kustawi na Tanzania kustawi, twaweza stawi zaidi kama tutatembea pamoja na tuweze kusaidiana, kwamba yale mambo ambayo sisi tunapambana nayo hapa nchini, kuna pahali wale wakiwa Watanzania waweza kutusaidia, na pia wale Watanzania kuna mambo ambayo waweza jifunza na waweza wakajua kufanya bora kutoka sisi wa Kenya. Na hilo ni himizo mzuri sana Bi Speaker. Alipozungumza nasi kuna jambo alieleza ambalo mimi sikuwa ninalijua mpaka wakati huo aliposema kwamba nchi hii yetu ya Kenya hivi tunavyoona kwamba ni kama sisi ni uchumi mdogo sana, kwamba ukiangalia wale wawekezaji wa kibiashara, nchi ambazo zinawekeza zaidi nchini Tanzania, Kenya ni nambari ya 5. Lakini si nambari ya 5 tu ati kwa sababu tumeshindwa na wengine. Wale ambao tunashindana nao ni nchi ambao wana utajiri mwingi sana, nchi ambazo naweza ziita yani first world, sio kama sisi. Akazungumza kuhusu Marekani, Uingereza, China, India, alafu nchi ya Kenya. Hiyo inatueleza kwamba sisi tukiwa Wakenya mara mingi unawapata viongozi ambao hawachungi matamshi yao. Wakumbuka wale matamshi ambayo yalisemwa na mbunge moja karibu miaka miwili mitatu imepita, kwamba alikuwa anazungumza na akasema maneno ambaye hayafai kutoka katika mdomoni mwa kiongozi. Ni vizuri kwamba baadaye alipeana aliomba msamaha na akasema mambo hayo hakuwa ameyafikiria vyema wakati alikuwa amekiri kwamba Watanzania waondoke nchini Kenya. Na ni vizuri pia ambapo viongozi katika idara yetu ya masuala ya nje walipeana taarifa ya habari chini nafikiri ya masaa mawili. Wakati huo sikuwa naelewa kwa nini mambo haya yalikuwa yanafanyika kwa haraka hivyo.
Lakini imenipatia huyu rais kutembelea nchi yetu ya Kenya na yale mazungumzo alitupatia yamenipatia mimi fursa kuelewa kwamba uhusiano wetu na Tanzania ni muhimu sana na ni nchi ambayo sisi tunafaa tuwe na heshima nao, sababu pia hata nao wametualika kule kwao. Biashara mingi za hapa Kenya zafanya biashara kule Tanzania, na niko na uhakika Bi Speaker kwamba hawawezi kuwa wanafanya biashara na hawapati faida. Kwa hivyo ni vizuri sisi tukiwa Waafrika, mtu yeyote ambaye amekualika nyumbani kwake na umeweza kunawiri kule, uweze kumpa heshima na kuishi kwa njia bora. Kwa hivyo mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututembelea na kutupa sisi taswira ambayo hatukuwa nayo wengi wa Wakenya, kwamba nchi hizi mbili tunapozidi kushikana, tunapozidi kujenga uhusiano ambao ni wa amani, ni wa maana, na tuwe na mtazamo wa kuona vile sisi tukiwa nchi mbili tuwaweza kuinuana, siku tuwaweza kufaulu sana na tukafaulu zaidi tukitembea katika njia hiyo, badala ya sisi kuwa tunabishana na tuwe watu ambao hatupendani. Bi Speaker, jambo la pili ambalo limenifurahisha, na hili ni jambo ambalo ningesema si kwa ile hotuba ambaye yule mheshimiwa rais anazungumza. Ukimsoma mawazo yake na vile yeye anachukulia mambo, yeye si mtu ambaye anapenda ubishi sana. Yeye anafikiria, yani ni msomi, naweza sema vile Madam Bi Speaker, kwamba yeye mkiwa na tofauti za kimawazo, yeye anaamini wacha nikupe nafasi useme yako kisha unisikize mimi, na hapo katikati tutaweza kukubaliana. Hilo nililifunza jambo ambalo sijui kama nitakuwa nimekosea Bi Speaker nikisema, lakini ilifanya mpaka nikafikiria nikasema pengine katika hili bara la Afrika tungekuwa na viongozi wengi wa kina mama, pengine tungekuwa mbele zaidi kuliko sisi wanaume ambao tuko uongozini. Sababu unajua wanaume mara mingi sisi tunaamini kama unipati kwa yale mawazo ambayo ninakupa, basi tupigane, turushiane cheche za maneno, mimi nikuoneshe vile mimi nina nguvu. Hayo hayakuwa mawazo ya yule rais ambaye alituzungumzia. Na nimesema hayo si kwa mazungumzo yake peke yake. Mimi nimepata nafasi kumfuatilia hata akiwa kule nyumbani kwao. Nakumbuka Bi Speaker, wakati mmoja alikuwa anazungumza yeye na nafikiri wafanyikazi wa serikali wanaofanya kazi katika TRA, yani nafikiri ni kitengo chao cha serikali kinachokusanya ushuru, na alikuwa anawazungumzia akiwaeleza kuhusu uhusiano kati yao na wanabiashara hapa nchini Kenya. Bi Speaker, wewe unajua kama kuna jambo ambalo wanabiashara wanaogopa na pahali wanabiashara wanateswa zaidi ni katika ofisi za KRA, wale ambao wanakusanya ushuru nchini. Mara mingi hata watu wengi wapendi kwenda kule. Lakini wakati mmoja mimi nakumbuka nikiangalia Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan akizungumza na wale akiwaeleza, tafadhalini, kama mna jambo ambalo mmetofautiana na mwanabiashara yeyote, hakikisha kwamba mmekaa chini mkaelewana, msiwe tu wenye haraka wa kufunga biashara za watu. Hapa Kenya saa ingine hata bila kuelezwa, wakikutumia email ya kwanza, ya pili, ya tatu, jambo ambalo utajua tu unapata akaunti zako za benki zimefungwa. Yeye alikuwa anaeleza hapana, si hivyo. Tembelea ofisi za watu muweze kuelewana, ili nao kama kuna pesa fulani mnawadai, fanyeni hesabu ya pamoja na mkubaliane vile hao watalipa. Ukiangalia yale mawazo ambayo alikuwa anapeana katika shida ambazo zile huwa zinatokea mara nyingi kati yetu na Tanzania. Wewe wajua wale madereva wanaoenda masafa marefu wanapofika katika Namanga, mara mingi huwa tuna shida kati yetu na wale. Mimi nilimsikia yeye akizungumza akisema, jameni, haya ni mambo sisi tuweza zungumza na tukaelewana, si mambo magumu. Ilhali mara nyingi mimi nimewasikia viongozi kutoka pande ule na hata viongozi wa kutoka huku kwetu wakisema mambo ambaye hayasaidii katika huu mgogoro. Kwa hivyo mimi namshukuru sana. Nikikaribia kumalizia Bi Speaker, na ninajipa kongole sana. Sikuwa na imani kwamba naweza zungumza mpaka hii tai wake. Nilifikiri baada ya dakika 3 nitapotea hapa.
Lakini naona karibu hata masaa yanakwisha. Kwa hivyo nafikiri nitakuwa nafanya jambo hili. Namshukuru huyo rafiki yangu aliyenihimiza kwamba nitie bidii na nizungumze. Nitamalizia tu Bi Spika ni kuzungumza kuhusu jumuiya hii yetu ya Afrika Mashariki. Bi Spika, nilifurahishwa sana na mapendekezo na mawazo yale ambayo alitoa yule rais wa Jamhuri ya Tanzania, Bi Spika, alipokuwa akizungumza, for example, akipeana kwa mfano kwamba ukitembelea mbuga yao kule Tanzania Serengeti na upande huu wetu wa Masai Mara. Sema mara nyingi tukienda katika nchi za ng'ambo, sisi tuwafanya tukiwa wanabiashara, mtu atafikiria kwamba ni mambo mawili tofauti, mbuga ambazo hazihitani. Lakini tutakapokaa kama tuweza elewana, yaweza kuwa kwa wale ambao tunawatembelea katika nchi za kigeni na kueleza kuwa waweza kuja ukafanya starehe na burudani zako, tuwauzie jambo ambalo ni kubwa hata kushinda. Yaani kuna vile unavyotengeneza mawazo na ile package unampa mtalii yoyote ambaye yako sehemu zingine za duniani, yaweza kuwa bora zaidi ukimuuzia ya jumuiya ya Afrika Mashariki kuliko ukimuuzia ya nchi tofauti kama Kenya ama Tanzania. Kwa hivyo Bi Spika, ningependa tu kutoa himizo kwa sisi viongozi ambao tuna nafasi hizi za uongozi na tuko katika siasa, ya kwamba tunapopata fursa kama hizi, na sisi wakati mwingi tunawaita viongozi wa kiserikalini, aidha mawaziri ama makatibu wa kudumu, sisi huwa tunawaita hapa, lakini hatujawahi kuwa na mawazo ya kuwasukuma kuwaambia, je, nyinyi mmefikisha wapi mazungumzo haya ya kuangalia kwamba katika miaka ingine 20 inayokuja jumuiya yetu ya Afrika Mashariki iwe kitu kimoja. Twakumbuka kwamba kule zamani, kabla mimi sijazaliwa, pengine wengine wa viongozi walio hapa walikuwa wamezaliwa wakati huo, mimi nasikia tu jumuiya ilivunjika sababu Wakenya walifanya vile, Watanzania walifanya vile, wa Uganda walikuwa na haya. Mimi nina imani kwamba tukifuata mwelekezo ambao sisi tulipewa na Rais Salma, tutaweza kuungana tena, na wakati huo biashara zetu ambazo mingi ziko hapa Kenya na kule Tanzania zitaweza kuwa na nguvu zaidi kuliko inavyopatikana sasa hivi. Kwa hivyo Bi Spika, yangu tu ni kumalizia na kusema tafadhalini, sisi kama viongozi tukishapewa fursa kama hii na kuelezwa mawazo mazuri kama yale, tujihimize na tuangalie ni vipi tunaweza tukatekeleza yale mapendekezo aliyotupa kwa upande wetu. Yeye alisema sisi, nyinyi kama Wakenya lindeni upande wenu. Mimi ninawahakikishia nikiwa rais wa Tanzania kwamba moja ya ajenda zile nitahakikisha nimestawisha na nimenawiri chini ya uongozi wangu ni jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Natumai katika wiki ambazo zinakuja hapa mbele, rais atakuja kutupa hotuba ile huwa anatupa rais wetu sasa wa Jamhuri ya Kenya, ile huwa anatupa kila mwaka katika nchini. Moja ya mambo ambaye lazima wale ambao wanaandika hotuba yake lazima watuletee katika bunge hii, sababu mimi najua wanafuatilia mazungumzo haya, Bi Spika, ni vipi na mikakati ipi ambaye rais wetu Rais Uhuru Kenyatta ametia katika mipango yake kuhakikisha kwamba kuna uwiano mzuri kati ya jamii hizi ambazo zinaishi na nchi hizi, ili sisi wote tuweze kustawi na tuwe na jumuiya njema. Nashukuru Bi Spika, namkaribisha tena aje, sababu wakati alikuja kulikuwa na furaha sana nchini. Kwa hivyo huyo mgeni azidi kuja ili sisi tupone. Asante Bi Spika.
Hoja ya nidhamu kutoka kwa Senator Madzayo.
Bi Spika, shukran kwa kunipa nafasi hii. Nafikiria nataka kusema tu ya kwamba ametamka akisema ya kwamba siku zinazokuja hapo mbeleni. Hiyo ni sawa kabisa, tumemwelewa. Lakini kitu kizuri ndugu yangu Aaron angesema siku za usoni. Ni hapo peke yake ndio nilikuwa nataka kusema, lakini zaidi muhimu, la muhimu zaidi ni kwamba nataka nimpatie kongole sana Ndugu yangu seneta mdogo wangu mshupavu sana kwa ujasiri wake wa lugha ya Kiswahili. Ameongea Kiswahili mufti ambacho hata mimi nimekipenda. My brother, ndugu yangu seneta wa Kericho, keep it up. Wewe hiyo ni shining example. Asante Bi Speaker.
Hiyo haikuwa hoja ya nidhamu, ilikuwa ni kama kumpongeza Senator Cheruiyot. Senator Johnson Sakaja. Na ni vizuri tu tumpongeze Senator Cheruiyot, amejaribu sana.
Asante sana.
Karibu Senator Sakaja.
Asante sana Bi Speaker. Sikuwa nimepanga kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili, lakini vile nimemsikia Senator Aaron Cheruiyot, kama Senator Cheruiyot anaweza zungumza Kiswahili hakuna yule ambaye hawezi. Kwa sababu Bi Speaker, unajua katika taifa letu tuko na wale ambao ukoo wao ni Nilot, alafu kuna wale Bantu na kuna wale Cushites. Wale ambao wametoka katika ukoo wa Nilotes wakizungumza Kiswahili kwao ni changamoto kubwa sana. Haswa wakijaribu wanaweza jikwaa, wanaweza teguka, ni ngumu sana. Sana sana wale ambao wametoka Nyanza. Lakini hata sisi wengine tukijaribu, wengine wetu tumezaliwa Nairobi, Kiswahili chetu ni ile ya mtaa. Na nakumbuka Rais Suluhu akisema ana enjoy akituona tukizungumza Kiswahili chetu. Ningeomba Mheshimiwa Madzayo, Senator wa Kilifi, pia wale ambao wana uzoefu wasitukosoe sana, kwa sababu basi watafanya tufe moyo na tusikuwe tunajaribu kuzungumza kwa Kiswahili. So Bi Speaker, pia mimi nitajaribu kuchangia hoja hili ambapo tunatoa shukrani la Seneti kwa Rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba ambayo alitoa katika bunge letu kwa kikao cha pamoja ya bunge la kitaifa na bunge la Seneti ambao tulihudhuria sote au baadhi yetu. Rais Samia Suluhu alitamatisha hotuba lake kwa kusema kwamba na kutupa baraka kubwa kusema kwamba udumu undugu wa Kenya na Watanzania. Alisema kwamba wadumu viongozi wetu, Mungu ibariki Jamhuri ya Kenya na Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Speaker, nilifurahi sana kukutana na Rais wa Tanzania alipokuja, kwa sababu nilikuwa miongoni ya wale viongozi ambao walimpokea kama seneta wa Nairobi. Na kabla ya kutoa hotuba yake tulipata muda kidogo kuzungumza. Bi Speaker, Rais Suluhu alinishangaza sana kwa sababu ya upole wake. Alinishangaza kwa sababu alikuwa na utulivu sana, sio kawaida ya rais, na alikuwa anataka kujua mambo mengi. Aliuliza maseneta huchaguliwa vipi? Na nakumbuka alishangaa sana vile alielezwa mimi ni seneta wa Nairobi, akashangaa akaniuliza kwani nilichaguliwa Nairobi nzima? Na akaelezwa pia umri wangu, akashangaa. Lakini nilimweleza kwamba tumekuwa tunafuatilia uongozi wake. Nakumbuka baadaye vile tulimaliza, Senator Madzayo alikuwa na sisi baadaye, tukamwambia kwamba pia tumekuwa tukizungumza na viongozi wengine katika Jamhuri ya Tanzania, nchi ya Tanzania, ambao sisi ni marafiki, na kwa mzaha tulikuwa tukisema kwamba hatutaki arudi, tunataka abaki Kenya kwa sababu tulifurahi sana. Bi Speaker, Rais Samia Suluhu aligusia mambo muhimu sana, lakini zaidi ya maneno ambayo alitaja au vipengele ambavyo aliangalia, alizingatia, jambo muhimu ambalo lilinigusa ni kwamba nchi nzima au nchi yoyote ile popote ulimwenguni unaweza kubadilishwa kwa muda mchache sana kwa sababu ya kiongozi mmoja. Bi Spika, Rais Samia Suluhu hajakuwa rais kwa muda mrefu, na unajua hapo awali kumekuwa na tuseme tatizo kidogo au fikra ambazo hazifai kati ya nchi zetu, lakini kwa muda mfupi sana akiwa rais, taswira au Sijui niite mandhari ya kisiasa, uhusiano wetu tayari umebadilika. Kumekuwa na matumaini, amerudisha matumaini ya kwamba sisi kama nchi ya Kenya na Tanzania tunaweza angaliana kama mandugu zaidi, ya kwamba tuna mengi ambayo tunakubaliana nayo kuliko yale ambayo hatukubaliani nayo. Na Bi Spika alinikumbusha juu ya rais wa Singapore, ama alikuwa waziri mkuu Lee Kuan Yew. Mtu mmoja alibadilisha nchi ya Singapore nzima, ambapo wale jirani wao wa Malaysia walikuwa wamekataa kuungana nao. Akasema kwamba hakuna shaka hata kama wamekataa kuungana na Singapore wataweza kustawi kama nchi, na alibadilisha nchi yake. Rais wa Rwanda pia, baada ya machafuko, baada ya vita, baada ya uhasama, yeye mwenyewe binafsi ameweza kuinua nchi lake la Rwanda hadi sasa imekuwa nchi ambayo watu wengi wanatamani au wanaangalia kusema kwamba ni mfano ambao unaweza fuatwa na nchi zingine. So nilipata kufurahi na nilipata matumaini ya kwamba kweli uongozi. Kuna mwandishi ambaye anaitwa John Maxwell ambaye husema kila kitu huanza na kukamilika na uongozi. Uongozi ndio unabadilisha maisha ya watu na kubadilisha nchi. So ningempongeza sana. Pia nilifurahi sana nikimwangalia Rais Suluhu kwa sababu mtoto wangu wa kike pia yeye anaweza kuwa na matumaini kuwa rais siku moja, ya kuwa kina mama, na sisi kama taifa tumekuwa tunasema kwamba kina mama lazima wapate nafasi ya uongozi. Rais Suluhu ni mfano mzuri sana ya kwamba uongozi bora unaweza toka kutoka mwanamume au mwanamke, na tunamtakia kila laheri kama rais wa Tanzania akiendelea na kazi kubwa ambayo anayo, kwa sababu mojawapo ya ile tunaita kanuni za uongozi au kwa kimombo 48 laws of power, wanasema usijivishe viatu vya kiongozi mkubwa. Lakini yeye amefuata kiongozi ambaye alikuwa pia kiongozi imara, kiongozi shupavu, Daktari John Pombe Magufuli, na nina uhakika na nina imani ya kwamba Rais Samia Suluhu anaweza, anatosha na ataweza kuendelea kuongoza taifa la Tanzania. Bi Spika, ilikuwa jambo la busara sana na jambo ambalo pia sisi kama Wakenya tunafaa kufurahia, kwa vile Rais Suluhu alisema ya kwamba ilikuwa ni ziara yake ya kwanza ya rasmi kama rais kuja Kenya, na yeye ndio rais wa tatu tangu tufungue bunge ama tangu tuanze bunge la Kenya kuja kutoa hotuba rasmi katika bunge la Kenya. Wa kwanza alikuwa rais wa Tanzania aliyekuwa Rais Goodluck Jonathan. Wa pili, ambapo ni jambo la heshima sana kutoka jirani wetu, alikuwa ni Rais Kikwete ambaye alikuja akatoa hotuba rasmi katika bunge la Kenya katika kikao cha pamoja, na watatu amekuwa ni Rais Samia Suluhu. So tunamshukuru sana na tunasema ya kwamba tumepata kuheshimika sana kama nchi la Kenya, na alifurahi kwamba yeye mwenyewe alikiri ya kwamba amepata mapokezi mazuri na amefurahi kuwa katika taifa letu la Kenya. Na ni kwa sababu kadhaa. Kuna sababu ambazo alizitaja ya kwamba the Speaker, ni kwamba udumu au undugu wa damu ambao uko katika baina ya Kenya na Tanzania, na mipaka yetu ni mipaka ambayo wacha niseme ni bandia, ni mipaka ambayo hayafai kuwa, hayakuwa. Na aliweza kuorodhesha majina kama Otieno, Boke, Namelok ambayo yako Kenya, yako Tanzania. Pia akamtaja ndugu yetu seneta wa Mombasa, akasema jina Mwinyi Haji, Faki Mohamed Mwinyi Haji ni jina ambalo ni la Kizanzibari kabisa. Na Mheshimiwa Faki najua alifurahi sana kuwa rais wa Tanzania anamjua. So alisema kwanza tuko na umoja wa ukoo, tuko na undugu wa damu. Ya pili akasema tuko na unajua historia, tuko na historia kati ya Kenya na Tanzania tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka wa 1967. Nakumbuka spika wetu alipata shida kidogo kusema tarehe kwa Kiswahili, ya kwamba nchi zetu zimekuwa na uhusiano.
Katika East Africa Common Services Organization, zikiwa nchi za utawala za ukoloni wa Waingereza, na hapo ya kwamba huduma zetu muhimu, Bi Speaker, miundombinu yetu, uchumi zetu tunahitajiana kati ya Tanzania na Wakenya, Madam Speaker. Alafu la tatu, ambapo alisema fundo la tatu ni la kijiografia. Na ukiangalia mambo ya kijiografia, Bi Speaker, alisema kwamba ni Mwenyezi Mungu ambaye aliamua sisi tuwe majirani, sio sisi. Na sisi ni majirani Tanzania na Kenya. Kusema tuko na mipaka ya baharini na tuko na mipaka ya ardhini katika nchi kavu. Na kwamba hata ekolojia yetu ni moja. Ndio kusema, na alitoa mfano ambao Senator Cheruiyot alijaribu kusema ya kwamba hata wanyama wa pori wetu wakitoka Serengeti waje wapate mimba katika Masai Mara, wakirudi hao ambao wamezaliwa tutasema ni Watanzania ama ni Wakenya. Sembuse sisi watu wa Kenya na Watanzania. So kutokana na ukweli huo, ushirikiano wetu kati ya Tanzania na Kenya hatuna hiari bali kuwa tufanye kazi pamoja. Mungu ameamua na si lazima tuendelee. Akasisitisha kwamba katika uwekezaji nchi ya Kenya, nafikiri aliorodhesha tuko sisi ndio nchi ya tano ambayo imeweka uwekezaji kubwa sana, na nafikiri ni idara ya takwimu ya Tanzania ambayo iliweza kuorodhesha ya kwamba ukiangalia Marekani, uangalie Uingereza, kisha China na India, tuko na Kenya, taifa la Kenya. So pia sisi Kenya, nasema kuna kampuni nafikiri wawekezaji 513 ambao wanafanya biashara katika nchi la Tanzania, na wako na makampuni wapatao kama zipatao 30 hivi ambavyo pia vinafanya kazi biashara. Kuna Wakenya wameajiriwa 2,000 katika nchi ya Tanzania na pia hapa tuko nao. So ni uhusiano ambao lazima uendelee. Na nilifurahia sana vile aliweza kuwaonya wale ambao wanafanya kazi katika serikali ambao hujaribu kuzingatia yale ambayo tunatofautiana kuzidi vile wanazingatia yale ambayo tunakubaliana. Ni jambo ambalo kwa kimombo tunasema political goodwill, au kwa Kiswahili sijui Senator Madzayo mtasemaje, nia nzuri ya kisiasa ambayo inahitajika kati ya nchi zetu. Na sio tu nia nzuri ambayo inapatikana katika unajua serikali pande ya utekelezaji au executive, lakini pia uhusiano wa mabunge wetu, mabunge yetu ni muhimu, na akaleta pia salamu kutoka spika wa bunge la Tanzania na wanyama. Hiyo nimeshataja Senator Madzayo, nimesema. Bi Speaker, kweli ni muhimu, na nakumbuka vile alisema alimtaja rais wa kwanza wa Tanzania Mzee Julius, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mzee Julius Nyerere alisema ya kwamba tukipoteza muda mwingi kuwagawana kibaba, tutapoteza wasaa wa kuvuna pishi. Madam Speaker, nilikuwa na fursa kumtembelea Mama Maria Nyerere kule Tanzania. Nilipata fursa hiyo miaka miwili iliyopita tukiwa pamoja na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga na viongozi wengine. Tulikuwa tumeenda mambo ya mpira, lakini alisema kwa sababu wakati huo alikuwa yeye ndio patron wa timu ya Gor Mahia, na mimi wakati huo nilikuwa pia patron wa timu ya AFC Leopards ambao tulikuwa na mashemeji, lakini hapo tulikuwa tunaenda kucheza na Yanga na Simba, na tukapata muda kwenda kukutana na Mama Maria Nyerere. Hapo pia tukapatana na aliyekuwa jaji mkuu Warioba na viongozi wengine ambao wamekuwa kwa muda mrefu. Na nakuambia Madam Speaker, nilifurahia kusikia wakisimulia uhusiano wa Kenya na Tanzania. Madam Speaker, ukisoma kitabu ya aliyekuwa kiongozi shupavu Kenya hii Tom Mboya, kitabu ambayo inasema A Man Kenya Wanted to Forget, anasimulia vile alipokuwa anawindwa na wale wakoloni hapa akiishi Nairobi, hapa Shauri Moyo na Kaloleni, mara kwa mara wakija kwake kwa chumba chake wanampata amekaa na Julius Nyerere wakizungumza mambo ya vile tutapata uhuru kati ya Kenya na Tanzania. So uhusiano wetu unaenda miaka na miaka na miaka, na ni vizuri ya kwamba tumepata kiongozi sasa katika Jamhuri ya Tanzania ambaye pia anataka kuhakikisha uwiano huo na umoja huo uweze kuendelea. Ningependa kuwasihi viongozi wenzangu, Tuzidi kutembeleana. Na nilifurahi vile Rais Samia Suluhu alisema haitakuwa mara yake ya mwisho kuja Kenya. Tunamkaribisha aje tena. Nafurahi niliweza kumpatia unajua kumweleza ya kwamba amekaribishwa Nairobi County, na next time akija, wakati ujao akija, tuende tutembee pia aone masehemu mengi katika taifa letu. Wabunge wa huko tuna marafiki wengi. Niko na marafiki katika bunge la Tanzania. Ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa anajaribu kusimama urais, aliwania urais akakuwa namba 5, na wakati huo alikuwa na miaka 40. January Makamba. Nilimueleza kweli mmepata rais mzuri, na akacheka na akafurahi akasema kweli tuko na rais mzuri, na labda wakati ambao kwa miaka ambayo itakuja labda yeye atakuwa pia rais wa Tanzania, hawezi jua ya Mungu, labda mimi nitakuwa rais wa Kenya katika siku za usoni, na tuhakikisha kwamba popote ambapo tutapokuwa tutahakikisha uhusiano wetu lazima uendelee. Bi Speaker, nikimalizia ningependa kukiri au kuconfess, unasemaje kwa Kiswahili? Ningependa kukubali ya kwamba kwa muda mrefu mimi mwenyewe pia nilikuwa wale ambao walikuwa hatukubali au hatufikiri kwa kina mambo ya umoja political federation kati ya Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi. Lakini nakumbuka mwaka wa 2010 nilipokuwa na wakati huo alikuwa waziri wa fedha na sasa ni rais wa Kenya, akanieleza, alinikosoa, akaniambia hapana Sakaja, nilikuwa nafikiria kama uchumi wetu uko mbele, tukiungana na haya manchi mengine uchumi wetu utashuka kwa sababu ya ile tunaita average. Akaniambia hapana, hujaona. Hapa Kenya tuko na shida ya makabila. Tuna shida wao kabila hii kabila lile, Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba. Sasa tukiongeza Waganda, Wahehe, nchi ambazo hawazingatia hata kabila, tutakuwa tumemaliza mambo ya ukabila. Akasema ndio, tunaweza kuwa labda tumepunguza viti katika muungano wa mataifa, lakini ile nguvu ambayo tutakuwa nayo kama political federation itakuwa ni nzuri zaidi. Na alinibadilisha mawazo, na kutoka siku hiyo, na namshukuru sana mtukufu rais wetu wa Kenya, kwa sababu alinibadilisha mawazo. Na kwa sababu ya hiyo ningependa kuhimiza wabunge, mara mingi tukifanya ziara tunaenda nchi za mbali, Marekani, China, tutembee Burundi, tutembee Tanzania, tutembee Uganda, tuanze kujuana, kwa sababu wale ambao tunafanya nao biashara, nchi kubwa ambao tunafanya nao biashara ni Uganda na Tanzania. Uhusiano wetu pia itabidi iongezeke. Rais wa Tanzania aligusia miundo msingi, zile projects ambazo zinafanyika kati ya Kenya na Tanzania, na ningegusia tu kidogo kwa sababu ziko na manufaa mengi sana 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 kwa wale ambao wako pwani. Senator Stewart Madzayo atakubali. Ukiangalia barabara kutoka Lamu, Mombasa, Tanga, Bagamoyo, kilomita 454 itabadilisha uchumi. Na rais wa Kenya alisema kwamba Watanzania wana uhuru wa kuja Kenya kufanya kazi bila kutafuta ile idhini au ile leseni au work permit. Ningependa pia bunge la Tanzania lijadili jambo hili na pia watupe ruhusa wafanyabiashara wa Kenya waende hivyo hivyo tukitumia haya miundo msingi. Aliongea juu ya barabara ya Arusha, Holili, Taveta, Voi, urefu wa kilomita 120-60, ambapo pia huko niko na ukoo kidogo, na huko Bi Speaker tuko na mambo mengi ambayo yanafanana kuliko hata ukoo. Barabara hilo litasaidia uchumi na watu wetu waweze kusafiri kufanya biashara baina yao. Ilifunguliwa rasmi mwaka wa 2012. Na pia kuna mambo ya huduma za mipakani au what we call one stop border. Hiyo one stop border, Bi Speaker, nimesema hivyo pia yeye alisema hivyo kwa Kiingereza, sijui kama kuna jina ya Kiswahili ya hiyo one stop border post hapo Namanga na Holili Taveta. Vituo hivyo vimeharirisha shughuli, Bi Speaker, za biashara mipakani na uvukaji wa watu. So kuna mambo mengi ambayo tunaweza kufanya kati yetu. Tunamshukuru sana kwa kuja hapa, na naomba kwa sababu alimwalika rais wetu Uhuru Kenyatta awe mgeni wa heshima katika mojawapo ya siku zao ambazo watakuwa na nafikiri wanaadhimisha siku yao ya uhuru au ya jamhuri. Ningeomba pia apewe heshima hivyo hivyo, pia aweze kuhutubia bunge lao, kwa sababu mambo ambayo atasema hapo na mambo ambayo atatamka itabidi mawaziri wetu wahakikishe ametekeleza. Naomba kwamba kusikuwe na yote katika serikali yetu ambaye atakataa kufuata yale ambayo rais wetu walisema, na kusikuwe na yote katika serikali ya Tanzania ambaye ataenda kinyume na maagizo na idhini ambayo Rais Suluhu alisema. Ya mwisho kabisa, hata nikifunga notes zangu, ni ya kwamba alisema tumeanza uhusiano au kushirikiana Kupigana na mambo ya COVID-19. Na nimefurahi vile alikuja, tumeona alikuja na barakoa, watu wake. Juzi amepata ripoti kutoka Wizara ya Afya, aliuliza wale ambao wamekimu katika mambo ya biolojia kuangalia na kutoa ripoti ya kwamba sasa wanafuata sayansi. Tunawaombea laheri, kila laheri wa Tanzania, tunaombea kila laheri, na yale ambayo tumejua, ningependa waje Kenya wazungumze na KEMRI. KEMRI wamepata uzoefu kwa mambo ya kuangalia hii virusi ya COVID-19, kwa mambo ya testing, kwa mambo ya kupata hata ile vaccine. Tunaombea kila laheri. Tunaomba pia wafuate masharti, kwa sababu hatungependa pia kupoteza, vile tunasikia vibaya kupoteza Wakenya, hatungependa kupoteza ndugu zetu wa Tanzania kwa janga hili la COVID-19. Tunamshukuru sana Rais Suluhu Hassan, karibu tena Kenya, karibu tena Nairobi.
Hoja, karibu Mheshimiwa Stewart Madzayo.
Asante Bi Spika. Bi Spika, kama ingekuwa ni mtihani wa Kiswahili, nafikiria ndugu yangu Sakaja, ama wale wanamuita Sax kama sisi, ningekuwa nimempatia 99 juu ya 100. Kwa hiyo ameongea Kiswahili safi, Kiswahili ambacho kimeeleweka, na katika kuchangia katika huo mjadala wa kuhusikana na mama yetu Suluhu, Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, ilikuwa jambo la kutabasamu. Na mimi nafurahi sana kwamba ndugu yangu Sakaja, endelea na moyo huo huo, endelea na Kiswahili hicho hicho, na nina hakika kila mtu katika Kenya leo amekuona ukiongea Kiswahili. Tena sio kile Kiswahili cha Sheng, Kiswahili kile mufti. Asante Bi Spika.
Lakini umesahau maombi, aliomba kwamba kwa siku za usoni anaomba kwamba atakuwa rais wa nchi hii. Kwa hivyo umuombee na hivyo umuunge mkono. Next, Senator Inuma Gertrude Musuruve.
Honorable Speaker, thank you for giving me this opportunity. And I want to apologize before I continue to Senator Mathayo. I'll speak in English. I don't have the high variety of Kiswahili. And as a linguist, I'd rather go the high variety. But I'll still improve in my Kiswahili. Honorable Speaker, I want to support this motion on President Suluhu's visit to Kenya. And indeed, this visit by the President of Tanzania speaks volumes about the future of Kenya and Tanzania. Some years ago, there have been really relationships that are really straining between Kenya and Tanzania. But the fact that President Suluhu herself paid a visit to Kenya, and that was the first visitation she actually made when she stepped into office as a president. It is indeed a great honor for this republic and the Republic of Tanzania, because we are neighbors, and from quite a number of times we've had relationships that are not really sound for business. And I have to say that even the way the president came to this republic was also speaking volumes about women in leadership, Honorable Speaker. We could see the president even carrying her women folks, even the security, some of them were also female. And I think this is a plus also to the gender perspective, that even when it comes to presidential security, I think it is also good to also have the gender perspective integrated, in the sense that we can also have a female presidential security. And but I also saw the female touch when she actually went to Mombasa And she was able to get in touch with other female legislators. I could see her with Honmishi and the rest, and they're able to even break the fast. That is just showing how even in leadership, the female will still remain female. They have the motherly touch, which is also...
Senator Cherargei, you have an intervention?
Madam Speaker, I wouldn't want to interrupt the thought trail of my sister, but she should know that on a point of information, according to State House official page, the breaking of fast known as iftar was done in State House, but not in Nairobi here, but not in Mombasa.
Hoja nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Wetangula.
Madam Speaker, I like the enthusiasm and skills of debate of my sister, Dr. Musuruve. But is she in order to continuously portray the president of Tanzania as a woman when we know that she's not a president because she's a woman, but she's a president because she has capacity, ability, and the all with all that requires a president to be? Because this is how women lose this plot, Madam Speaker. You know, somebody is so competent, is a professor or a president or a scientist or an astronaut, but we want to portray them as if they are where they are because they are women. They are where they are because they have capacity, ability, brains comparable to any other human being. So is it in order for my sister to continue belaboring and belittling the stature of the president of Tanzania as if she's what she is because she's a woman? She's what she is because she's a consummate politician, and I've known her for many years. She has been in parliament. She is competent in her own right, regardless of her gender.
Senator Musuruve, labda ungependa kufafanua na kwa njia ambayo inaonyesha kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameteuliwa kwa kuwa na ujasiri na kuwa anaweza kufanya kazi hiyo.
Honorable Speaker, I want to say that statements are also understood differently by different people. But what I want to tell and say on the floor of this House is that I'm just commending her, the fact that she's able to multitask in terms of executing her duty, in terms of appearance. And Honorable Speaker, it is also, she's communicating to us that we should never also forget that we are also mothers, we are mentors to girls, and so on. So I want to say that I have not belittled the President of Tanzania, as it has been understood and misunderstood greatly by Honorable Wetangula, and I dismiss that on the floor of this House. And I want to explain, Honorable Speaker, that I'm speaking genuinely that this is a noble woman, that despite being a president, she also knows that she has to mentor girls, she has to mentor women, she has to mentor everyone, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I want to say that the coming of the President Suluhu in this country was also important because it was promoting bilateral talks. And bilateral talks are very important, and they are core to ensuring that business thrives. For business to really thrive and do well, economically, the environment needs to be viable. So the fact that the President Suluhu came and was in a bilateral talk with our president, it is a plus for Kenya, because it was very clear that now visas will be given, work permits will be given to Tanzanians who want to come and do business here, even to Kenyans who want to go and do business in Tanzania. And it is clear, Honorable Speaker, that when it comes to business, Kenyans are good also in business, just as good. I'm not dismissing Tanzanians, they are also good in business. But Kenya is also good at exporting quite a number of things in Tanzania. They're able to export lime, they're able to export cement, they're able to export many other things. Likewise also, Tanzania exports also, to Kenya. And when the relationship is good, when the relationship is healthy, then it becomes good even socio-economically, Honorable Speaker. And I want to say, Honorable Speaker, the relation of Tanzania and Kenya is important for East Africa. And given that our president is the chair of EAC, there's need for the bilateral talks to be even that to even have agreements that will ensure that the two countries are working together. Honorable Speaker, I remember, just like yesterday, when the President Magufuli died. What happened? Our president was really touched and said, come what may, I must go and pay the last respect. That is one country speaking to another. And we need that kind of communication, good relationship, in order to ensure that economically the two countries are actually doing well. Honorable Speaker, some years back, the relationship between Tanzania and Kenya was very good. And there was a lot of intermarrying, and I also remember that my father Inima met my mother Kafuyai in Tanzania, and that is how the Inima's families came about. And also with this relationship, we are going to also have a number of intermarriages. I remember also the President Suluhu, and I really like the way she could remember, senators here, Senator Faki, and she even mentioned that there's a lot of commonalities between Kenya and Tanzania in terms of names, in terms of even food and many other things. And there's also a commonality in terms of language. Both Kenya and Tanzania have Kiswahili. Kiswahili, yes, is a lingua franca. It is a lingua franca that really helps in business. But the fact that also Kenyans can speak Kiswahili and Tanzanians can speak Kiswahili, it is possible for them to do business together, and that is what will develop us, Honorable Speaker. So I want to say, Honorable Speaker, that this legislation was also very important because there's a time also, I remember in the Committee of Tourism, where, is it National Cohesion, where there was a report that some maize was even stopped at a place that the maize could not cross the border from one area to another. But this has come to a stop because the President Suluhu said clearly that Kenyans are free to trade in, the Kenyans are free to do business in Tanzania. Tanzanians are also free to do business in Kenya. So I want to say, Honorable Speaker, that this will help in accessing, in each country, accessing each other in terms of markets, in terms of business, and as a region of East Africa, we have to also see how to really boost each other, Honorable Speaker. There are many times we import things from Europe. And some of these things, maybe they can be found in Tanzania. There are times also, where probably Tanzanians also import from Europe. But some of these things they import, sometimes they can be found in Kenya. So I want to say, Honorable Speaker, that these talks were very important. The coming was very important. And I'm looking also to a situation when also the commission, the East African Commission that was mentioned, will also be formulated so that there is a national cohesion, East African cohesion between Kenya and Uganda, Kenya and Tanzania, Honorable Speaker. So, Honorable Speaker, I really want to support this motion, and I hope that we'll continue relating well with the government of Tanzania so that we can also look for business opportunities in Tanzania, business people, and I know that Kenyans are very good business people. They can also go to Tanzania and also create employment, Honorable Speaker, because when someone begins a business, the person will also need a workforce to help in the business. And also Tanzanians likewise, if they come to Kenya, whatever business they are doing, they can also create employment, Honorable Speaker. And also when it comes to tourism, it means that it will be possible for Kenyans to go to Tanzania freely, and the tour guides will also, the Kenyan tour guides will be also free to Walk tourists around, and likewise to Tanzania, Honorable Speaker. So I support this motion, and I believe and hope that we'll continue relating well with Tanzania, and we'll continue visiting each other, and we'll continue creating an opportunity to have commonalities as East Africa, Honorable Speaker. Thank you for giving me an opportunity to support this motion.
I see Senator Cherargei. Naona Mheshimiwa Cherargei umesimama tayari kuongea Kiswahili. Senator Cherargei Samson. Na leo tunachapa Kiswahili.
Mheshimiwa Spika, Bi Spika, nataka nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu kwa kunipea fursa hii niweze kuchangia mjadala huu wa siku ya leo. Mheshimiwa Spika, mwanzo kabisa nataka nimshukuru Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri la Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Bi Suluhu Hassan, kwa kufanya ziara rasmi katika nchi yetu na taifa la Kenya na pia katika bunge la taifa na bunge la seneti. Mheshimiwa Spika, Bi Spika, nilikuwa na fursa nadra na adimu sana kuwa baadhi ya viongozi ambao walihudhuria mjadala huo, na nilifurahishwa sana na maongezo yake na hotuba ambayo alitoa katika bunge la kitaifa, na tukajua kwamba kiongozi wa awamu ya sita Mheshimiwa Suluhu Hassan atakuwa ni kiongozi ambao atakuwa analeta ile udugu, urafiki, hasa katika mataifa yetu haya mawili ya nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya. Mheshimiwa Spika, mambo matatu tu ama machache ningependa kugusia kwa kulingana na hotuba yake. Ni ya kwanza ni kumshukuru na kumtakia kila laheri hasa wakati huu anapochukua hatamu za uongozi, ingawa alichukua wakati ambao mtangulizi wake aliweza kutuacha ama Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Na nilifurahishwa sana kwa sababu alitushangaza sana kusema kuwa anafuatilia hasa mjadala ya bunge, mabunge yote mawili, hasa mjadala wa bunge la seneti, wakati tulitoa risala zetu za rambirambi za pole ambazo ziliwekwa katika kumbukumbu la bunge la seneti, na hiyo ilikuwa inaonyesha kuwa tuko na uhusiano ama mnato fulani kati ya nchi hizi zetu za nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Spika. Na pia Mheshimiwa Spika aligusia mambo matatu tu mawili kuhusiana. Ya kwanza ni uwekezaji, na akasema ya kwamba taifa la Tanzania na taifa la Kenya liko na kurasa mpya, ikizingatiwa mtangulizi wake hayati Rais Pombe Magufuli alikuwa na ile kusisitiza kuwa Tanzania kwanza kuliko manchi zingine, na nafikiri uwekezaji ambao tumepata kama taifa hili ametupatia changamoto hasa wafanyabiashara katika taifa letu la Kenya, na tumeona ya kwamba hata wakati ingawa tulikuwa na wasiwasi kidogo wakati kulikuwa na mkutano katika hoteli ya kifahari hapa jijini Nairobi, ambao kuna mfanyabiashara mmoja kutoka nchi ya Tanzania, tuliona katika kanda ya video katika mitandao ya kijamii akilalamika ya kwamba ameshindwa tangu karibu miaka miwili mitatu kuweza kufanya fursa ya kufanya biashara katika taifa letu la Kenya. Nafikiri hiyo ni changamoto ambaye taasisi ambayo inahusika na uwekezaji ama kwa lugha ya Kimayai ama ya Kimombo Ken Invest ama Kenya Investment Authority kujaribu kushughulikia masuala haya ndio tuweze kuwa na ile mambo ambayo tunatakana kufanya biashara kwa njia iliyokuwa rahisi, na tuhakikishe ofisi za serikali, Mheshimiwa Spika, ni ofisi ambazo zinasaidia wawekezaji wapate fursa ama asiweze kusumbuliwa kama ni kupata stakabadhi fulani ama leseni fulani waweze kufanya biashara, basi wapewe nafasi hiyo, kwa sababu hatuwezi kutegemea nchi za ngambo kama zile za Uchina, Marekani, Uingereza. Lazima tuanze katika nchi ya Afrika, na nafikiri ni muhimu Kama tunavyoweza kufanya kwa njia hii hapo, na akaweza kutaja mabilioni, na inaonekana Kenya inafaidika zaidi hasa tunapoweza kufanya uwekezaji katika taifa la Tanzania. Nafikiri nataka niwasihi kwa sababu hata alitoa changamoto ya kwamba wafanyabiashara washachukua hatua muhimu na mbele zaidi kuliko serikali zetu. Nafikiri serikali, na alituomba kama bunge la taifa na la seneti tuweke sheria ambazo zitasaidia kurahisisha na kuhakikisha ufanyaji wa biashara katika kanda hili la Afrika Mashariki liweze kunufaika. Ya pili, Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na mambo ya biashara, na nafikiri nimefurahi sana. Nafikiri dada yangu Senator maalum Senator Musuruve amesema ya kwamba kulikuwa na tofauti hasa wafanyabiashara ambao huwa wanachukua watalii kutoka nchi ya Kenya wakienda katika nchi ya Tanzania, ama kutoka nchi ya Tanzania wakikuja katika nchi ya Kenya. Na nafikiri alisema suluhu hiyo tutaweza kupata, na amesema yeye atakuwa suluhu kulingana na jina lake na kuhakikisha wale wafanyabiashara ambao wanasafirisha watalii wanaweza. Na nafikiri pia ya pili, tumeona wale madereva malori ambao wanasafirisha bidhaa kutoka nchi yetu wakienda katika nchi ya Tanzania, na wakitoka nchi ya Tanzania wakikuja nchi ya Kenya, wamekuwa wakikuwa na wanasumbuliwa kwa sababu ya kupima mambo ya ugonjwa wa corona, virusi vya corona. Tumekuwa pia mambo ya wale ambao wanasanya ushuru, na nafikiri amesema, na ni muhimu ambao Wakenya waelewe ni kuwa Kenya na Tanzania wataweka huduma za pamoja mpakani, ama kwa lugha ya Kimombo one stop border post, ndio hakikishe tukuwe na utaratibu, tusikuwe na msongamano wa magari ambao wanasafirisha bidhaa kutoka nchi ya Kenya wakielekea nchi ya Tanzania, ama kutoka nchi ya Tanzania wakielekea nchi ya Kenya. Hiyo ni muhimu kwa sababu akisema tutakuwa na huduma za pamoja mpakani, nafikiri ni sawa kabisa, na nataka nishukuru kwa sababu hiyo ndio imekuwa ikileta joto la kibiashara kati ya taifa la Kenya na taifa, na pia katika tuko na mbashara wa pwani ambao si ushoroba wa pwani ambao ama wale wanaita coastal corridor. Na nafikiri ni muhimu kwa sababu lazima tuone ile uhusiano wa kibiashara na kuhakikisha pale hasa wale wanaoshughulika katika mpakani ama maafisa ambao wanashughulikia mambo pale mpakani, ikiwa wale wa ushuru, wale wa uhamiaji, wahakikishe wamehakikisha wamefanya njia ikuwe rahisi. Mheshimiwa Spika, Bi Spika. Ya tatu, Bi Spika, ni Jumuiya ya Afrika Mashariki, na nafikiri sasa tunapoongea tuko na bunge la Afrika Mashariki. Pia katika bunge la Seneti tuko na kamati maalum ya kushughulikia masuala ya mambo ya Afrika Mashariki. Na Mheshimiwa Spika, Bi Spika, hata wewe mwenyewe umeweza kuwa mbunge katika bunge la Afrika Mashariki, na tunawapea heko na kongole kwa sababu wamejaribu kuleta ile uhusiano ya nchi zetu za Afrika Mashariki. Na tunasema tunataka tuone ile unato ambao kama wagundi uhakikishe umeleta ile unato wa kibiashara, undugu, ujamii, si kwa sababu ya kijiografia, but katika uwekezaji na pia katika biashara. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo la nne ni mambo ya ujenzi wa miundo misingi, na nafikiri Senator wa jiji la kaunti ya Nairobi, Mheshimiwa Sakaja ametaja mabarabara ambazo zitakuwa miundo misingi mzuri sana kuhakikisha ile pia urahisishaji wa mambo ya biashara kwa wale ambao wanaweza kubeba bidhaa yao kutoka nchi ya Kenya kwenda nchi ya Tanzania, kutoka nchi ya Tanzania. Na nafikiri barabara za lami ama miundo misingi ikiwekwa vizuri, Mheshimiwa Spika, itarahisisha sana ufanyaji wa biashara, usafirishaji wa watu, usafirishaji wa bidhaa, na nafikiri Mheshimiwa Spika, Bi Spika, ni muhimu sana. Mheshimiwa Spika, kuna mambo la umeme ya kilovolti 400, na nafikiri mambo ya umeme, dunia haiwezi endelea bila kuwa na umeme, na nafikiri ni muhimu sana, na nataka nishukuru Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kwa kuguzia kuwa nchi zetu ziweze kupiga hatua, na ajenda nne ya serikali ya Kenya mojawapo ni kushughulikia mambo ya viwanda, Na viwanda inahitaji umeme. Na nataka niseme lazima tukuwe na umeme ambao unatosha, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hata lazima turekebishe mambo ya umeme katika taifa letu la Kenya. Tumeongea na wawekezaji wengi sana katika taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Spika, wengi wao wanalalamika kwa bei ya ghali ya mno ya juu ya mambo ya umeme katika taifa letu la Kenya. Na nafikiri tunapofanya ushirikiano katika ile hali ya umeme itaweza kurahisisha kufanya biashara katika taifa letu la Kenya, ndio tusiweze kupoteza wawekezaji kwa sababu ya bei ghali ama bei ambayo ya umeme iliyo ya juu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tumeona pia aliguzia mambo la bomba la gesi ambalo tunataka litoke katika taifa la Tanzania likikuja upande wa Kenya. Na nimekuja kama muhimu sana kwa sababu tumeona sheria ya masuala ya mambo ya fedha iliyo bunge ya mwaka 2021, mwaka 2022 imesema kwamba kutakuwa na kodi katika mambo ya gesi, na tunajua tunajaribu kuambia Wakenya wasitumie mambo ya kuni kupika chakula kwa sababu wanaharibu mazingira. Na nafikiri tukipata gesi ama bomba la gesi likuja katika taifa letu la Kenya, hata wale wananchi wa Kenya ambao wako vitongojini hapa Nairobi kama Kibra, kama Mlango Kubwa, kama Mathare na vitongoji vingine wataweza kupata urahisishaji wa kupata gesi iliyo bei ya nafuu, na tuweze kuchunga mazingira yetu, tuhakikishe mazingira yetu yanakuwa safi, kwa sababu tutakuwa na bomba la gesi ambalo litakuwa bei nafuu katika taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Spika, la mwisho nikifika nikimalizia malizia nikikunja jamvi langu katika mambo haya, Mheshimiwa Spika, ya mwisho ni mambo mawili tu mazito na nataka bunge la Seneti lizingatie, ni ile ushirikiano wa usalama, madola na vyombo vya serikali na madola ya serikali, mambo ya usalama, kwa sababu tunajua kuna changamoto pia katika taifa letu. Kuna mambo ya uhalifu, Mheshimiwa Spika, kuna mambo ya ugaidi, kuna mambo ya uharamia wa baharia, wa bahari, kuna ushirikiano, na nafikiri ushirikiano wa vyombo vya usalama, na pia kuna mambo ya ufisadi. Mheshimiwa Spika, tunataka pia tuone huo ushirikiano wa TAKUKURU, wale wanapambana na mambo ya rushwa katika taifa la Tanzania, na pia tume la kupambana na ufisadi katika taifa letu la Kenya, wakifanya ushirikiano, ndio wale ambao wanafuja ama wana jaribu kuiba pesa za umma ama mali ya umma wasiweze kuwekeza katika nchi ya Tanzania ama nchi ya Kenya, wafunguliwa mashtaka. Na nafikiri ni muhimu, Mheshimiwa Spika, na nataka nisitie kwa uzito kuwa tukuwe na ushirikiano wa usalama, ushirikiano ya mataasisi zetu, hata taasisi la usanyaji wa ushuru katika taifa la Tanzania na usanyaji wa ushuru katika taifa letu la Kenya hapa, waweze kuwa na ushirikiano, ndio tukue tuwapatie wafanyabiashara wetu wawekezaji nafasi bora ya kuweza kuhakikisha wamefanya biashara kwa njia uliokuwa rahisi na uliokuwa na kusaidia uchumi zetu kukua kwa kina. Mheshimiwa Spika, la mwisho, nimefurahi jana kama ndugu yangu Mheshimiwa wa Nairobi amekusia, Senator wa Nairobi, jana jopo kazi ambayo iliundwa na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kutoka hapa, jopo hilo limependekeza kuwa waanze kuvaa barakoa, waanze kuzingatia kisayansi masuala ya kujaribu kushughulikia swala la ugonjwa wa corona. Na pia nilifurahi wakati niliona Mheshimiwa Suluhu Hassan akiwa katika sijui ilikuwa Arusha ama Dodoma, ama ilikuwa Dar es Salaam, akiwa ni mkutano wa wazee, alitoa ilani ama taarifa kwa umma lazima waweze kuvaa barakoa hasa katika taifa la Tanzania. Na nafikiri ni muhimu kwa sababu janga la corona limeendelea kuhangaisha kiafya, kuhangaisha kiuchumi, na nafikiri tunafurahia kwa sababu hata nimeona katika jopo hilo limesema kuwa waweke kabambe, waweke mpango kabambe kuhakikisha wamezuia usambazaji na kuenea kwa corona katika taifa la Tanzania na katika jumuiya la Afrika Mashariki, ikizingatiwa, Mheshimiwa Spika, tunapoongea kwa sasa nchi ya India inakuwa na ile mlipuko wa janga la corona kule, na pia lazima tuweke mipango kabambe, lakini suluhu Kwa Mheshimiwa Suluhu Hassan ni kuhakikisha wameingia kwa ile nchi za Afrika ama zinaitwa COVAX kulingana na tume ya ama World Health Organization WHO, kuhakikisha wamekuwa wale wamepata chanjo ya corona katika taifa la Tanzania. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ya mwisho, Bi Spika, ni kuhakikisha tu ile tunapotakia kila laheri, jambo ambalo wenzangu hawajagusia, tumeona kulikuwa na msukosuko wa kisiasa ikizingatiwa nchi ya Tanzania walifanya uchaguzi mwaka jana, na tuliona chama cha Chadema na chama cha CCM ambayo kinaongozwa na rais wa sasa, kulikuwa na kutoaminiana, kulikuwa na mambo ya haki za kibinadamu. So nataka na pia kulikuwa na watu ambao walikuwa wameshikwa kwa sababu ya kisiasa, na nafikiri tulikuwa tumeona, ingawa taarifa hizo Mheshimiwa Spika hazikuthibitishwa kwamba Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan hakuachilia wale ambao wameshikwa kwa sababu ya kukandamizwa kwa haki za kibinadamu na kwa sababu ya kisiasa. Nafikiri kuleta pamoja wa Tanzania na kuleta bila kuzingatia dini, bila kuzingatia chama, bila kuzingatia siasa na ambako utokako, ningemuuliza tu Mheshimiwa Suluhu Hassan ajaribu kurudisha, kwa sababu yeye ni kiongozi shupavu, ajaribu kurudisha ile haki za kibinadamu kama inawezekana, kama kuna watu walishikwa kwa sababu ya kisiasa, walete ile uwiano na wawachilie, kwa sababu nilisoma Mheshimiwa Spika katika hotuba yake amesema anaheshimu bunge la Kenya na Kenya kwa ujumla kwa sababu ya upana wa demokrasia. Tunataka pia tuone upana wa demokrasia katika taifa letu, katika taifa la Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, na tunatakia kila laheri. Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kunipa fursa hii. Nafikiri kuna wale ambao hawako wanatarajia kuwa naweza ongea Kiswahili sanifu, lakini nataka niwahakikishia kwamba Kiswahili ambacho nimeongea hapa ni ile hali ya juu ambayo na natarajia Mheshimiwa Spika kwenda hapo mbele ama siku za usoni, kama vile mwenzetu tunatarajia kufanya mjadala wa bunge, mswada, mambo ya sheria kupitia njia ya Kiswahili na kuhakikisha Wakenya waelewe Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kitukuzwe. Tumefunzwa kuanzia, Mheshimiwa Spika, tumefunzwa kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, katika vyuo vikuu, na nafikiri Mheshimiwa Spika, lugha ya Kiswahili inaweza kueleweka kwa Wakenya wote, hasa katika vitongojini, katika maofisi kubwa. Ni lugha ambayo tunatumia. Nataka niwaulize tu wale maseneta wajaribu kuongea Kiswahili. Na Mheshimiwa Spika, nitabaki hapa nimsikize mwenyekiti ambaye nilikuwa mtangulizi wangu ambaye ni mwenyekiti wa masuala ya sheria na haki za binadamu katika bunge la Seneti, aweze kuongea Kiswahili sanifu na mufti sana, ili sisi tuweze kupata fursa mzuri ya kuweza kunufaika. Mheshimiwa Spika, kufikia hapo nataka nishukuru na kusema naunga mkono na kutakia Rais wa awamu ya 6 wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Bi Samia Suluhu Hassan kila laheri na kumtakia baraka ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuona Tanzania imeendelea kuwa katika upeo kwa masuala ya maendeleo, demokrasia, haki za kibinadamu na undugu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asante sana Bi Spika.
Unajua umejisifu, lakini Waswahili husema mgema akisifiwa tena hulitia maji. Sasa usilitie maji, lakini kwa sababu Mheshimiwa Madzayo ambaye alikuwa anaweka sahihi na kuwapatia hongera, kwa sababu hayuko, mimi nakupa A kwa sababu umeongea vizuri. Senator Mheshimiwa Mogeni Eric, na tunaomba Kiswahili.
Bi Spika, kwanza nachukua nafsi kukushukuru sana kwa kunipa nafsi pia niweze kuchangia hotuba iliyotolewa bungeni na rais wa nchi jirani, Madam Mheshimiwa Suluhu Hassan. Kwanza nampongeza sana aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya haki na sheria Mheshimiwa Cherargei kwa kuzungumza Kiswahili sanifu katika hotuba yake.
ambayo ameitoa mchana huu katika makao haya ya Bunge. Bi Spika, pia mimi nataka kuungana na maseneta ambao wamezungumza mbele yangu, kwanza kabisa kwa kumpa pongezi Madam Suluhu Hassan kwa kuteuliwa kama rais wa nchi ya Muungano wa Tanzania, na pia kwa kuanzisha urafiki mwema na ujirani mwema na taifa letu la Kenya kwa kutembelea nchi yetu. Madam Speaker, Waswahili husema kwamba fimbo ya mbali haiwezi ikaua nyoka. Na kwa hivyo tukiwa na jirani ambaye huko karibu hapa katika nchi yetu ya Tanzania na ambayo tuko na uhusiano mwema, ni kwamba tuko na jirani ambaye tunaweza kumtegemea, ambao uhusiano wa nchi zetu mbili inaweza leta manufaa katika mataifa haya yetu mawili. Kwanza nampongeza pia rais wetu wa taifa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kumpa nafsi ya kipekee Mheshimiwa Madam Suluhu Hassan kuja kuhutubia bunge letu la kitaifa alipofanya ile ziara yake katika taifa letu la nchi ya Kenya. Kwa sababu Spika, kuna marais wengi ambao wamepata nafasi ya kutembea katika taifa hili letu la Kenya, lakini hawajawahi kupata nafasi ya kipekee ya kutoa hotuba katika bunge kuu. Pia namshukuru sana Rais Madam Suluhu Hassan kwa yale mambo ambayo alizungumzia katika hotuba yake kwenye bunge la kitaifa. Kwanza kabisa namshukuru Madam Suluhu kwa kuwa katika mstari wa mbele kutambua kwamba hili janga la COVID linaleta madhara makubwa kwa watu wetu wa Jumuiya ya Afrika, na kwamba tutaungana sisi kama mataifa yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba tunapigana na janga hili ambalo limeleta matatizo mengi kwa wakazi wa mataifa haya matatu ya Jumuiya ya Afrika. Kwa hivyo nampongeza sana kwa kusema kwamba mataifa yetu, ikiwa taifa la Kenya, taifa la Tanzania, tuwe katika mistari ya mbele ya kuhakikisha kwamba tunafanya ile tunaita testing kwa wale watu ambao wanaweza kuwa wamepata hivi virusi vya COVID, ili tuweze kuhakikisha kwamba wale wageni ambao wanasafiri kutoka labda nchi ya Kenya kwenda kule nchi ya Tanzania ama kutoka nchi ya Tanzania kuja humu Kenya hawasambazi hivi virusi katika mataifa haya. Madam Speaker, pia nataka nimshukuru Madam Suluhu kwa kuwa mstari wa mbele kutambua kwamba tusipoweka jitihada mbele kupigana na hili janga la COVID linaweza kutuletea madhara makubwa sana kama sisi wakazi wa Jumuiya ya Afrika. Na Bi Speaker, wajua tukiangalia maneno ya Jumuiya ya Afrika ni vizuri pia tuangalie vile majumuiya mengine yameweza kufaidika kwa kuwa na uhusiano wa karibu wa kiuchumi. Hasa nataka nizungumzie jumuiya ya mataifa ya Ulaya ambayo imeweza kuweka mikakati ya kufanya biashara kati ya majumuiya zao zile, na wameendelea sana, wameweza kukuza biashara, na watu ambao wanaishi katika zile jumuiya wanafanya biashara ni kama watu wa nchi moja. Bi Speaker, ukiangalia katika jumuiya ya Ulaya, Bi Speaker, watu ambao wanatoka nchi moja kwenda nyingine wanatembea ni kama wako katika taifa moja. Kwa hivyo namshukuru Bi Suluhu kwa kuja huku na kutukumbusha kwamba sisi ni mandugu. Na Bi Speaker, nataka kujulisha kwamba mimi nilipokuwa nasoma katika shule ya upili nilifundishwa na mwalimu aliyekuwa anaitwa Pinto Joseph ambaye alikuwa anatoka katika nchi jirani ya Tanzania, kwa sababu walikuwa wamepiga hatua kabisa katika lugha hii ya Kiswahili, na Kenya hatukuwa na walimu wa kutosha, tulipata walimu kutoka nchi yetu jirani Tanzania. Na hiyo mwalimu Pinto Joseph ndiye alitufundisha sisi Kiswahili. Nakumbuka katika somo la Kiingereza tulikuwa na mwalimu kutoka nchi nyingine jirani ya Uganda, alikuwa anaitwa Lubega. Yeye ndiye alikuwa mwalimu ambaye alikuwa anatufundisha ile lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo sisi kama mandugu na dada tunahitaji kushirikiana, kufanya kazi pamoja na kutambua kwamba mipaka ambayo iliwekwa na wakoloni isije kututenganisha sisi wandugu ambao wanaishi katika kontinenti hii ya Afrika. Madam Speaker, kuna faida nyingi sana ambazo sisi kama wakazi wa mataifa haya mawili tutapata ikiwa tutaweza kukuza uhusiano ambao tumekuwa nao kwa mwaka mingi na ambao Madam Suluhu Hassan amekuja kutukumbusha tu kwamba ni vizuri hata tuweke jitihada zaidi kuhakikisha kwamba tunaboresha uhusiano ambao upo katika mataifa haya mawili. Sisi na Tanzania, Bi Speaker, tufanya biashara, magari mengi sana, Bi Speaker, husafiri kutoka nchi yetu ya Kenya ikipeleka mizigo ama bidhaa katika taifa letu jirani la kule Tanzania. Kwa hivyo ikiwa tunakuwa na uhusiano mwema, watu wetu ambao wafanya biashara watakuwa na muda mzuri na pia nafasi ya rahisi sana kuendeleza biashara zao. Na walisema hata ukiangalia katika maneno ya biashara ya utalii, wanyamapori hutembea katika nchi hizi zote. Mara wanatoka kule Tanzania wanaingia katika pori yetu ya Mara hapa Kenya, na wetu wanatembea kule. Kwa hivyo sisi tukiwa tunakuza mataifa yetu haya, tutakuwa tunaendelea hata katika ule uchumi wetu wa kiutalii. Itakuwaje Bi Speaker, kama hata tutaweza kutengeneza reli yetu kutoka kule Mombasa ifika Nairobi, ipite kule katika boda ya Malaba, iende Uganda na pia mpaka Tanzania? Kwa sababu katika jumuiya ya Ulaya hivyo ndivyo unasafiri. Mimi nilikuwa Ulaya siku moja, nikachukua gari la moshi kutoka Ufaransa, nikapita kule Belgium, nikajikuta nimeenda Uholanzi. Kwa hivyo inatakikana hata katika jumuiya letu la Afrika tujitahidi kwamba hii reli yetu ikitoka Mombasa ije Nairobi, iende Nakuru, isije kwamba inapiga hatua ya mwisho katika kule boda ya Malaba. Inatakikana tuende, tupite, tuende katika mataifa yote ya jumuiya ya Afrika. Kwa hivyo Madam Bi Speaker, mimi kwa hotuba yangu nataka nipongeze marais hawa wa mataifa haya mawili, Rais Uhuru Kenyatta wa taifa la Kenya, Rais Madam Bi Suluhu Hassan wa taifa la Tanzania, na ningeomba marais wengine wa haya mataifa mengine waige mfano mwema ambao umewekwa na huyu Madam Suluhu Hassan kwa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatakana kuwa na uhusiano wa karibu na kuboresha uhusiano wa kibiashara, kiuchumi uliopo katika mataifa haya mawili. Kumalizia, Bi Speaker, ikiwa nchi zetu hizi zitakuja pamoja, hata kupigana na maneno ya ufisadi itakuwa rahisi sana, Bi Speaker. Ila kwamba tukiwa tuko na uhusiano ambayo inaweza kuweka mikakati ya kuwa kwamba ile information ya intelligence tunaweza kupata kutoka Tanzania tuna share na nchi ya Kenya na nchi ya Kenya pia inafanya hivyo, itakuwa rahisi sana kupigana na maneno ya ufisadi katika mataifa yetu ya bara la Afrika, haswa Jumuiya la Afrika Mashariki. Na pia nataka nikupongeze kwa sababu Bi Speaker, wewe atawaelewa zaidi kutuliko wengi wetu ni faida gani tunaweza kupata ikiwa tuko na uhusiano mwema katika haya mataifa. Nakumbuka nilipokuwa mwenyekiti wa ile kamati ya wanasheria humu nchini, tulisafiri hadi kule Uganda, tukawa na mkutano na rais wa taifa la Uganda, Kaguta Yoweri Museveni, na tukakubaliana kwamba mawakili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wawe na huru wa kufanya biashara yao katika mataifa yote. Na sisi tuliporudi nyumbani tulienda tukachapisha nakala maalum katika ile Kenya Gazette na tukaruhusu mandugu zetu kutoka mataifa haya waje kufanya biashara ya uwakili katika taifa letu la Kenya. Na hivi tukizungumza hivi leo, Bi Speaker, kuna Waganda wengi ambao walichukua hiyo nafasi wakaja huku Kenya, wakaenda kuhitimu katika shule ya kufundisha wanasheria, Kenya School of Law, na sasa hivi ni mawakili. Lakini haya mataifa mengine, haswa taifa la Uganda na Tanzania, hawajafungulia mipaka wale mawakili kutoka nchi ya Kenya, kwa sababu wanasema kwamba Wakenya ukiwaruhusu kule, wengi wataenda pale kufanya ile biashara ya kimombo wanaita ambulance chasing, na insurance za hizo mataifa zinaweza zikafunga. Lakini nataka niwaambie kwamba Wakenya si watu wabaya, Bi Speaker. Wakenya ni watu wazuri, tunaheshimu sheria, na ni vizuri tukienda kule Tanzania pia tutafundisha madada na mandugu zetu wa mataifa hayo njia mufti ya kufanya biashara. Kwa hivyo itakuwa jambo la busara sana ikiwa tutafungulia wale ambao tunaita professionals kutoka mataifa haya waweze kuwa na nafasi ya kufanya biashara zao katika mataifa yote matatu. Sitaki kuzungumza mengi, Bi Spika, namalizia kwa kusema kwamba kwenda mbele tungependa kuona kwamba uhusiano huu unanawiri, na tunampa pongezi rais wetu kwa kumpa nafasi nzuri huyu rais wa Tanzania Suluhu Hassan kwa kuja, na pia tunaomba yeye awatembelee tuweze kuhakikisha kwamba uhusiano huu utaleta faida kwa wananchi wetu hasa katika maneno ya uchumi. Nashukuru sana Bi Spika kwa kunipa hii nafasi. Asante sana.
Kiswahili na kitukuzwe. Seneta Wetangula Moses hayupo. Seneta Kasanga Sylvia Mweni.
Madam Speaker, I wish to request, pursuant to Standing Order 105(1), that the debate be now adjourned. I request that Senator Professor Kindiki to second. Thank you.
Professor Kindiki.
I second.
I now put the question that the debate be adjourned. I propose that the debate be adjourned. I put the question that the debate be adjourned. As many of that opinion say aye. As many of the contrary opinion say nay.